Nakaa naye huku, nakaa naye jirani hapa, kwa kila siku tunakuwa wote. Juzi akaniambia naona kama najisikia vibaya, naona ameenda kwao. Yaani juzi sana najisikia vibaya, najisikia vibaya, ameenda nyumbani kwao. Mimi nikawa niko bize jana, nikapata nafasi nikaenda kwao, akaniambia dada, njoo tukae nje kwa sababu ndani nasikia joto, sipumui vizuri. Kaenda tukakaa nje kwao na mama yake alikuwepo. Nimekaa nimempelekea matunda, baadaye nikamwambia vipi sasa hivi? Akaniambia bora, naona ninavyoongea naona kama nazidi kuumwa, basi wewe nenda tu nyumbani, niache nikae peke yangu, sababu ninavyoongea nazidi kupata maumivu. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Baadaye dada yake ananitumia message, ananiambia tumempeleka tena dispensary hapa Miko karibu na kwao, Miko ipo karibu na kwao tu, wamemwekea drip, lakini sukari imepanda sana na presha imeshuka sana, na pia na malaria na tumbo linamuuma sana. Baadaye baada kama lisaa tena wakaniambia wamemwamshia Lugalo, tumemwamshia Lugalo. Mimi saa 8 usiku nikamtumia message, Godi, naendeleaje sasa hivi? Akanijibu akaniambia "Ah, bado nipo nipo."